Naam, hujambo mpenzi mtazamaji na karibu tena kwenye taarifa zetu. Tunasikitika sana kutangaza kifo cha mwandishi wa habari maarufu nchini EvelynOgutu kutoka katika Standard Media Group aliyeweza kuiaga dunia mapema siku ya jana. Kutokana na taarifa za uhakika kutoka kwa familia na marafiki wake, imesemekana ya kuwa mwandishi huyo wa habari EvelynOgutu ameweza kuiaga dunia katika zoezi la kuweza kujifungua mapacha hospitalini jioni ya jana. Hata hivyo, kwa bahati nzuri mapacha hao wameweza kuokoka na sasa hivi wako chini ya matibabu hospitalini, lakini kwa bahati mbaya marehemu mzazi wao akaweza kuiaga dunia. Hata hivyo, EvelynOgutu ni mzazi wa watoto watatu kando na mapacha hao alioweza kujifungua siku ya jana. Marafiki na familia yake sasa hivi wameweza kutuma rambirambi na pole zao na kuweza kumsherehekea maisha yake mwanahabari huyu EvelynOgutu. Baadhi ya wanahabari hao na marafiki zake ni Dennis Itumbi ambaye aliweza kunukuu ujumbe mrefu katika mtandao wake wa kijamii wa Twitter huku akiweza kumuomboleza EvelynOgutu. Nikiweza kusoma nukuu yake Dennis Itumbi aliandika na kusema hivi: "There are people who we meet and make our friends and make them our friends. Then there are those who become our friends before our first meeting. Those that fill our lives with the desire to fight just once more. Those who just text and say, I called you to slow you down by saying hello." Dennis Itumbi aliweza kuandika ujumbe huo mrefu chini ya picha yake EvelynOgutu aliyoweza kuipakia katika mtandao wake wa kijamii wa Twitter. Letu kama Simulizi Media ni kuweza kutuma pole na rambirambi zetu kwa marafiki na familia ya mwandishi huyu wa habari EvelynOgutu.